Chuma ya Young Africans, chuma ambayo inawabeba wachezaji hii leo kuwatoa hapa Airport Terminal 1 kuwapeleka makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia wakipita sehemu mbalimbali za jiji hili la Dar es Salaam. Watapita Tazara, watapita Keko, Karume, lakini pia watapita Msimbazi kama ambavyo wamesema wenyewe, watakaa pale kwa muda kidogo kuzungumza na wakazi wa Msimbazi, kwa sababu pale ni sehemu ambayo watani zao wajadi, kwa maana Simba Sports Club ndipo yalipo makao makuu yao. Kwa hivyo watapata nafasi ya kuzungumza na wale wachezaji ambao wameshawahi kucheza Simba Sports Club, watazungumza pale na wakazi wa Msimbazi. Baada ya hapo msafara utaelekea Jangwani. Jangwani pale kuna shughuli kubwa pia ambayo watakwenda kuifanya, na taarifa nilizokuwa nazo inaelezwa pia kuna msanii mkubwa atakwenda kuperform pale kusherehesha shughuli hii ya Young Africans ya ubingwa wa 31 kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni ubingwa mwingine wa kombe la CRDB Federation Cup baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Tazama chuma hiyo, hii ndio chuma ambayo inakwenda kuwabeba wachezaji wa Young Africans. Chuma ina picha mbalimbali, picha ya Israel Mwenda, lakini pia kionyesha kwamba namna ambavyo mtu alihangaika sana kwenye mechi ya dabi, lakini pia kiandika pa champion 31 kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ukitazama unaona pia na mashabiki wa Young Africans wakiwa wanapiga zao picha, lakini pia CRDB Federation Cup 24 25 champion. Bana, picha kubwa mno, watu wanasafisha pia. Bana, hii ngoma ni hatari, ishakuwa hatari tena hii.
Sisi hatunaga jambo dogo shehe wangu.
Ngoma ishakuwa nzito.
Sisi ukituibia mbuzi tunauza ng'ombe kwa kesi ya mbuzi.
Tukiiba nini?
Ukituibia mbuzi tunauza ng'ombe kwa kesi Ukitaka majibu haya muulize Simba, atakwambia sisi Yanga wametuibia mbuzi tukauza ng'ombe kwa kesi
ya mbuzi. ya mbuzi. Bana, hatari namna ambavyo unavyotazama unaona namna ambavyo chuma ilivyong'aa, chuma imependeza, chuma imependeza. Bwana Edi, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa mwanangu.
Uko vizuri?
Shwari.
Bwana, chuma ishapendeza, iko tayari kwa ajili ya wachezaji.
Chuma iko tayari kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya kufanya paredi yetu.
Safari mnafanya paredi kubwa zaidi.
Ya kufa mtu. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Yanga? Bwana Edi naye ana maneno ya tajiri eti Yanga bingwa. Bwana Penta, uko vizuri mzee wangu?
Niko vizuri sana.
Bwana, chuma mbili zote zinaning'inia hapa.
Ndio maana yake.
Sio nzito.
Sisi tunashukuru Mungu wala sio nzito. Tunashukuru.
Bwana, miaka 4 mfululizo wewe ukiwa pale Young Africans mnabeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mnamfunga mtani mara 5.
Sisi tunashukuru. Unajua siku zote mboga ikiwa uani kwako unachuma muda wote unaotaka. Na ndio hicho tunachoshukuru. Kwa hiyo tumechuma muda unaotaka tumekula. Na uwezi siku zote ukao na mimba ukaenda kununua nguo za kiume wakati mtoto anakuja wa kike. Inakuwa tofauti.
Lazima ununue zinazofanana.
Mpaka mtoto atapozaliwa ndio ununue nguo. Sasa wenzetu walienda kununua nguo kabla hawajajua mtoto anakuja duniani wa rangi design gani.
Penda, mbona maneno sasa?
Ndio kawaida yangu. Ndio kawaida yangu.
Bwana mzee wangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.